Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ni maombi haya nataka twende tukaingie agano na Mungu wetu. Kumbuka Mungu anaheshimu sana maagano. Maandiko yanasema kwa habari ya kufanikiwa, lakini nataka tunapoyasoma haya maandiko tuingie agano. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 36 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Nataka uelewe maandiko na uelewe vile ambavyo Mungu anayasimamia maandiko. Utaona jinsi ambavyo Bwana ameyasimamia yote aliyoyasema kama agano. Tunaona Mungu anaongea kwa habari ya wana wa Israeli, analiongea agano. Akimwongelea Ibrahim anaongelea agano. Halafu anajielezea yeye kwamba yeye ni Mungu anayeheshimu maagano. Lakini pia yeye ni Mungu anayelitazama neno lake apate kulitimiza. Lakini ninamjua Mungu wangu kwa vile ambavyo analinda neno ambalo amelikiri kwa kinywa chake kwa makubaliano mliojiwekea. Na mimi nataka mimi na wewe leo tukaweke makubaliano na Mungu ya kwamba tunamtaka yeye na uweza wake na nguvu zake, lakini pia tunamhitaji ndani ya maisha yetu aweze kutupatia hali ya kufanikiwa. Tupishwe siku zetu katika kufanikiwa, kwamba tuingizwe katika mkondo fulani wa mafanikio. Maandiko yanasema watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Nataka mtu mmoja ambaye anatamani kufanikiwa, mtu mmoja anayetamani kuishi maisha ya furaha, alafu anatamani usiku wa leo uwe ni usiku wa agano, halafu umuone Bwana akilitimiza agano. Unatamani kuishi maisha ya furaha, unatamani kuishi maisha ya kuinuliwa, unatamani kufanikiwa. Nataka twende mbele za Bwana tukaliitie jina la Bwana. Maandiko yanataka tuombe, maandiko yanataka tuliitie jina la Bwana. Yeye Mungu ni mwaminifu, anasema lolote mtakaloliomba mkiamini mtapokea. Na mimi leo ninaenda kuomba, ninaamini ya kwamba Bwana anayo nguvu, anaenda kuachilia hali ya kufanikiwa, atatupisha tufanikiwe, ataachilia njia iliyo wazi ya kufanikiwa. Mimi sijui, yamkini ndani yako kuna mahali haujafanikiwa, yamkini ndani yako unataka kujenga nyumba, yamkini ndani yako unataka kununua kitu fulani, yamkini ndani yako unataka kuolewa, unataka kuoa, yamkini ndani yako kuna jambo unataka kufanikiwa. Hata kuwa na afya njema ni mafanikio. Unatamani Bwana apishe kwa ajili ya kufanikiwa, yaani apishe kama maandiko yalivyosema, watapisha siku zao katika kufanikiwa, kwamba siku zake zitapita kwa ajili ya lango la kufanikiwa, zitaingia kwenye lile lango la mafanikio. Maandiko yanasema na miaka yao katika furaha, miaka itaingia katika furaha. Mimi sijajua, yamkini ndani yako ulikuwa na mateso mengi sana, lakini nataka tuende mbele za Bwana kiagano. Usiku ni usiku wa agano, kama vile ambavyo Mungu aliweka agano na watu wake, lakini na sisi huu ni usiku wa agano, kwamba Bwana utuachilie tupite, ruhusu tupite Bwana katika lango la mafanikio, tuingie hapo ndani. Hakikisha Mungu aliye hai tunatembea kwenye njia ya furaha. Nataka tuweke agano na Mungu wetu, na hili agano liwe kwetu na liwe kwa watoto wetu na uzao baada ya uzao wetu. Nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Bwana, tupe neema. Mungu aliye hai, tupe rehema. Ni usiku wa agano. Nataka twende tukaweke agano. Kama ndani yako unaona neno hili limegusa moyo wako, kama ndani yako unaona kama ni wewe vile unaongelewa, kama vile unadhani ni sehemu ya ibada hii ya usiku wa saa 9, basi nataka tuende mbele za Bwana pamoja, halafu tamshangaa Bwana. Ninamuona Mungu ndani ya maisha ya mtu mmoja. Ninaona kama Bwana vile anaenda kuonekana kwa mtu mmoja. Anapoamka tu asubuhi, anaanza kuona amepishwa katika lango la mafanikio. Mtu mmoja anapoamka tu asubuhi anaanza kuona furaha mahali ambapo alikuwa na uharibifu, anaanza kuona jambo jipya. Kuna namna furaha itaingia. Nataka mtu mmoja aishikilie. Huu ni usiku wa agano, ni usiku wa kumwambia Bwana, achilia tupite kwenye lango la kufanikiwa. Huu ni usiku wa kumwambia Bwana, tupeleke kwenye nafasi ya kufurahi, tuangalie neema yako. Taka tuende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku wa agano ambao Mungu aliye hai tunaenda kuweka agano na wewe Mungu aliye hai. We Mungu naheshimu maagano, na we Mungu natamani kuweka agano na sisi watoto wako pale tunapoliitia jina lako na kutamani kutembea kwenye njia zako na kutamani kutembea kwenye agano lako. We Mungu ni Mungu mwaminifu sana. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako, tunatamani siku zetu zikapishwe katika kufanikiwa, tutembee kwenye mafanikio, siku zetu zitembee kwenye furaha, tutembee kwenye furaha. Mungu aliye hai, tunahitaji kuweka agano na we Mungu, tunahitaji kuweka makubaliano na we Bwana, ya kwamba mara unapoenda kutupisha, tunapotembea kwenye furaha, tunapotembea kwenye agano la mafanikio, hivyo ndivyo ambavyo na magonjwa yanaenda kumwachia mtoto huyu, hivyo ndivyo ambavyo amani inaenda kuachiliwa ndani ya mtoto huyu, hivyo ndivyo ambavyo furaha inaenda kuachiliwa kwa mtoto huyu. Mungu aliye hai, tunapoyasoma maandiko na tunapoyaomba maandiko hayo, tunapoomba kwenye ibada hii, Mungu aliye hai, ukaangalia hii ibada kama ni ibada ya agano, ya kwamba mtoto wako angetamani kupishwa kwenye siku za kufanikiwa, apite aingie kwenye lango la mafanikio, lakini ndani yake kukawa na furaha sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana unaachilia neema ndani ya usiku huu wa saa 9, ndani ya usiku wa agano, unatembea kwenye agano. Mtu mmoja asiye na furaha unampa furaha, mtu mmoja asiye na amani unampa amani, mtu mmoja ambaye hajafanikiwa, Roho Mtakatifu unampa mafanikio. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kujenga nyumba, amechoka kuishi nyumba za kupanga. Mungu, kaingie kwenye agano usiku wa leo. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amechoka kutembea kwenye madaladala, angetamani awe na gari lake. Mungu aliye hai, usiku wa leo ni wa agano. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amechokwa na magonjwa, amechukia magonjwa, amechukia hospitali, amechukia hali ya kunywa dawa, amechukia dozi ya HIV, amechukia Mungu aliye hai, amechukia mahospitali, amechukia mavipimo, amechukia, ametamani aingie kwenye lango la kufanikiwa lisilo na magonjwa. Bwana, usiku wa leo uwe ni usiku wa agano, kwa maana unaenda kuiporomosha ile HIV na kuiondoa ndani ya damu ya mtoto wako huyu. Unaenda kung'oa uharibifu wote wa magonjwa ya yote kwa majina yake ndani ya mtoto wako huyu. Unaenda kutengeneza agano la kuinuliwa, la uponyaji, agano la uzima, agano la afya kwa jina la Yesu. Unamuinua mtoto wako huyu kwa usiku wa agano, akatembea kwenye mafanikio kwa jina la Yesu. Mahali Lucifer na malaika zake wameshikilia maisha haya, mahali maajenti wake wachawi na waganga kienyeji wameshikilia maisha haya yote yaliyoshikiliwa tunayakomboa kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Tunakomboa vyote vilivyoibiwa na adui dhidi ya maisha haya kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Uwe ni usiku wa kukombolewa, kwa maana mtoto wako unampisha aingie kwenye lango la kufanikiwa, atembee kwenye furaha kwa jina la Yesu. Tunaenda kinyume na madhabahu zote za giza zinazonyanyuka na kuleta mateso ndani ya maisha haya. Tunabatilisha zile madhabahu zile za miungu migeni, ibada za miungu migeni ndani ya maisha haya tunazibatilisha kwa jina la Yesu. Tunaharibu madhabahu zinazodai ibada, na ibada hizo ni mateso kwa mtoto wako huyu. Tunabatilisha zile ibada za miungu migeni, tunaziangusha leo kwa jina la Yesu. Tunaziporomosha zile ibada, hazitasimama kwa jina la Yesu. Tunakataa madhabahu zote za giza zinazoleta uharibifu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka neema dhidi ya maisha haya, natamka mbaraka kwa jina la Yesu, natamka kibali dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila giza na lisambaratike, kila uharibifu na utoweke kwa jina la Yesu. Tukaingia kwenye lango la kufanikiwa, lango la mafanikio katika jina la Yesu. Tukaingia kwenye namna ya furaha ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana giza halitapata nafasi kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana miaka ya furaha inaenda kudhihirika, miaka ya mafanikio inaanza kudhihirika kwa jina la Yesu. Tunachora mstari katika ulimwengu wa roho ya kwamba hatutarudi tena kwenye mateso ya kutofanikiwa, hatutarudi tena kwenye mateso ya magonjwa, hatutarudi tena kwenye uonevu wa nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa maana lango limefunguliwa la malango la kufanikiwa kwetu katika jina la Yesu, la afya yetu katika jina la Yesu. Lango la amani yetu limefunguliwa usiku wa leo. Kwa agano tutaingia kwa jina la Yesu. Kwa agano tunaingia kwenye lango la furaha, kwa agano tunaingia kwenye lango la kufanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, asante kwa neema yako, maana ni usiku wa agano, usiku wa saa 9 wa agano. Adui ajaponyanyua uharibifu wakati wa saa 9, tunaingia malangoni kwa Bwana kwenye lango la kufanikiwa kwa agano. Kila alichokishikilia adui anakiachia kwa jina la Yesu, kwa maana hakuna uharibifu utakaoenda kufanikiwa. Kila mipango ya giza, uharibifu wa giza, malango ya giza hayatafunguka kwetu katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa nguvu zako Mungu uliye hai. Tunalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Usiku huu ni usiku wa mafanikio, ni usiku wa baraka, ni usiku wa kuinuliwa. Tunapenya kwenye lango la kuinuliwa, tunapenya kwenye lango la mafanikio. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba tengeneza agano. Ni usiku wa agano. Mungu aliye hai, kila anayenisikia wakati huu, Mungu aliye hai, tengeneza agano ya kwamba mafanikio ya mtoto wako huyu yatakuwa ya kiagano. Mungu aliye hai, tengeneza miaka ya furaha, e Bwana, ya kwamba miaka yake iwe ya furaha ya kiagano. Watoto wetu wakatembea kwenye hili agano, uzao wetu ukatembea kwenye hili agano, uzao wa watoto wetu wakatembea kwenye hili agano. Watafanikiwa kwa jina la Yesu, watainuliwa kwa jina la Yesu. Kama Ibrahimu alivyofanikiwa, Isaka akafanikiwa, Yakobo akafanikiwa, ndivyo itakavyokuwa kwa watoto wetu. Hakuna atakayekuwa maskini, hakuna atakayekaa kwenye kuonewa, hakuna atakayekaa kwenye ndoa ya mateso, hakuna atakayeumia kwenye mahusiano, hakuna atakayeumiza wala yeye kuumiza mtu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watoto wetu watatembea kwenye mbaraka, hawatatembea kwenye uharibifu, watatembea kwenye mbaraka, watajenga majumba na wataishi kwa jina la Yesu. Watafurahia nyumba walizozijenga, watapanda mazao, watavuna kwa jina la Yesu. Watakula mazao ya mashamba yao, hakutakuwa na adui atakaye kula mazao ya mashamba yao kwa jina la Yesu. Watatembea kwenye laana watoto wetu, watatembea kwenye manufaa na faida za agano katika jina la Yesu. Watatembea kwenye mbaraka wa agano katika jina la Yesu. Hakutakuwa na watoto wetu hawatakuwa na magonjwa, yawe ya kuambukiza, yawe ya kurithi, yawe ya mlipuko, hayatawakuta kwa jina la Yesu. Watoto wetu watatembea kwenye afya njema, watatembea kwenye mbaraka wa kuinuliwa. Ni usiku wa agano. Roho Mtakatifu, ninaomba agano hili likatimie kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, liwe ni agano la milele ya kwamba watoto wetu hawataonewa, watoto wetu hawatabakwa, watoto wetu hawatabaka, watoto wetu watatembea kwenye neema, hawatatekwa, watoto wetu hawatapata ajali, hawatakufa kwa jina la Yesu. Watauona uzee wao mtimilifu uliojaa siku na neema. Watoto wetu watatembea kwenye ibada zilizo sahihi, hawataenda kwenye ibada za miungu migeni, wala hawatakutana na manabii wa uongo, wala hawatakutana na utapeli wa imani wao wote. Kwa jina la Yesu, watoto wetu watatembea katika kweli yako, watamwabudu Mungu unayeishi. Huyu Mungu wetu ndiye atakayekuwa Mungu wa watoto wetu katika jina la Yesu. E Bwana, ni agano ukalisimamie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Watoto wetu Bwana hawataenda jela, wala hawatafungwa, wala lock up hawataingia kwa jina la Yesu. Iwe kwetu pia kwa jina la Yesu. Hakuna anayenisikia wakati huu atakayefungwa, hakuna anayenisikia wakati huu atakayepata kesi wa yoyote, hakuna anayenisikia wakati huu atakayeingia jela wala uzao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na kesi mahakamani, iwe ni kushtaki ama kushtakiwa, kwa jina la Yesu. Ni usiku wa agano. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unalithibitisha agano lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa mkono wako, sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Agano huwa hukamilishwa kwa sadaka. Vile ambavyo ungetamani ibada hii iwe ni agano, yale tuliyoyatamka yawe ni agano kwako, ni lazima kwanza uyapokee tuliyoyatamka na kuyakubali. Kukubali kwako ni pale ambapo utashika sadaka yako ya agano, utaiachilia ile sadaka yako. Na katika kanuni ya agano, ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa agano. Vile ambavyo ungetamani kwamba katika namna ambayo umepokea ibada hii ya agano na unatamani kwamba liwe agano kwako, ukashika sadaka yako ukaiachilia, ukasema hili ni sadaka ya agano kwa ajili yangu na watoto wangu na uzao wangu, hata uzao baada yangu, kwamba kila kilichotamkwa kwenye ibada hii kiwe cha kwako, kwamba kiagano, kwamba kila kilichotamkwa kiwe cha watoto wako kiagano, kwamba kiwafuatilie watoto wako. Wajapotaka kukengeuka, agano liwafuatilie. Wajapotaka kumwacha Mungu wa kweli, agano liwafuatilie. Wajapotaka kufanyiwa vitendo vya ajabu vya kikatili, agano liwafuatilie. Adui atakapotaka kuwakutanisha na watu wabaya, agano liwafuatilie watoto. Na utamuona Bwana, na Bwana atakupa maisha marefu, uwaone watoto wako wakitembea kwenye agano ulilotembea wewe. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako ya agano ukaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Kumbuka hii sadaka unazoziachilia moja kwa moja zinaenda kufanya kazi ya Mungu katika mlima wa Bwana, na hiyo sadaka itaenda kuwafuatilia watoto wako. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.